Tunaanza na gazeti la Mwananchi. Habari yenye uzito wa juu inasema mradi wa kihistoria kuibadili Zanzibar. Ni ujenzi wa jengo la kisasa lenye ghorofa 70 litakalojengwa mjini Unguja, ambalo litaingia katika rekodi za dunia, lakini pia litakuwa linavunja rekodi ya Afrika Mashariki na Kati. Hichilema aahidi neema Zambia. Rais mstaafu Lungu afunguka. Siku 90 za Ole Sabaya kizimbani za wagumzo. Mfumo mpya wa kulipia maegesho ya kidigitali DA wafunguliwa. DD mbaroni akidaiwa kuiba mabati 1372. Gazeti la Majira, Slaa aikabili kamati akiwa amejidhatiti. Ni Jerry Silaa huyo mbunge wa Ukonga atinga akiwa na lundo la nyaraka kukabiliana na tuhuma zinazomkabili. Gwajima aendelea na kibarua chake leo, wote wawekwa kando, ujumbe wa kamati hiyo ya maadili. UVCCM yaeleza faida za safari za Samia nje. Miili ya wafanyakazi watano wa TRA ya agwa mkoani Mbeya. Wakuu wa wilaya waingilia kati migogoro ya ardhi. Ni gazeti la Majira hilo. Na tuachane na hilo tuingie Mwana Sports. Unaambiwa mwisho wa ubishi, nani aliye bora? Rekodi ya ubora ya wagumzo kila kona kati ya Simba na Yanga. Unaambiwa sisi tuna watu, ndiyo msemo wa wananchi, yani Yanga. Manara aibwaga rasmi Simba na kuingia Yanga kindakindaki. Unaambiwa Manara awa msemaji mpya wa Yanga. Habari Leo linasema kwamba hoja 9 za muungano zamalizwa. Askofu Ruwaichi aagiza mapadri wachanjwe kukabili korona. Mbichi au mbivu, Sabaya na wenzake Oktoba mosi watajua. Samia, maelfu washuhudia uapisho wa Hichilema, rais mpya wa Zambia. Slaa aingia na vitabu 11 kuhojiwa bungeni na kamati ya maadili. Unaambiwa tozo za miamala kujenga vituo vya afya katika tarafa hizi. Nunua gazeti la Habari Leo kujua. Gazeti la Nipashe, Askofu kila padri apate chanjo ya korona, awataka waumini wapuuze wale wanaopotosha kuhusu korona. Slaa atinga na sanduku na Biblia kuhojiwa na kamati ya bunge. Vilio vya tawala mazishi ya miili ya maofisa wa TRA waliopata ajali mkoani Mbeya. Tarehe ya hukumu ya Sabaya yatangazwa. DD na maofisa wote wahojiwa tuhuma. Gazeti la Raia Mwema, mabadiliko yaja, tume ya uchaguzi kufumuliwa. Ni kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Ole Sabaya kunyoa au kusuka kujulikana Oktoba. Katoliki mapadri waumini chanjeni, wataka maaskofu wa askofu wa Katoliki ataka maaskofu wenzake na mapadri wachanjwe, ataka waumini wampuuze Gwajima. Askofu Shoo ashangaa Mbowe kuitwa gaidi. Ni askofu huyu huko Moshi aliyeshangaa kwa nini Mbowe kuitwa gaidi.